Friends, how are you? Hope you're doing all well. My name is Shiku and Blessed, and I'm welcoming you to this channel. If you are new here, please remember to like and comment and subscribe to this channel, and I will appreciate. So currently I'm here in Saudi Arabia where I'm working as a house manager, and I'm really proud of that, and I really thank God for this work that He blessed me with, and I'm really, really happy. So today's video, what I have to say today I want to talk about goodness of God, what God has done for me since I came here in Saudi Arabia. The journey has not been that easy for the last, let me say 9 years. It's 9 years now. Yes, 9 years. So I'm here just to say how the goodness of God, what God has done for me since I came here. So when I came here in 2012, that's when I landed here in Saudi Arabia. Let me say my life was not the way I was expecting. Because of course many of us, they always come with expectation. Huwa tunakuja na expectation tukikuja hizi nchi za Waarabu, huwa tunakuja tunataka kufanya hivi, tukikuja tunataka kufanya hivi. So mi nikikuja sikuanga natarajia hayo mambo makubwa sana maishani. Sikuwa natarajia, hata sikuwa nasema nitajipata siku moja, yaani sikuwa nasema nitakuwa nimefikisha those years in Saudi Arabia. Nilikuwa tu nasema maybe nitakaa maybe 2 years then nirudi Kenya, but that did happen. So what you always think about, just know that God is not thinking of what you are thinking. Okay? Mungu huwa anakufikiria mambo ya ajabu. Yani nilikuwa ile down, down kabisa, down kabisa. So nikikuja Saudi Arabia, aliambia Ibrahim, kama mnasomanga Biblia na mko mkisoma Biblia, juu Biblia huwa inasaidia mtu sana. Mungu aliambia Ibrahim, ebu toka hii nchi yenu uende nchi nyingine, huko hiyo nchi yenye utaenda ndio nitaenda kukubarikia huko pamoja na generation yako. And that's how God did. Venye alipromise na akaambia Ibrahim, hivyo ndio mambo ilienda na akambariki na akambariki pamoja na generation yake. So mi saa zingine hiyo nini, that word always encourage me, huwa inanipea nguvu na inaniambia kama mimi singesikia vile mind yangu inaniambia nikuje nifanye kazi Saudi Arabia, maybe baraka zangu hazikuanga nchi yetu ya Kenya. So maybe Mungu alikuanga mpanga atakuja kunipangia, kunibarikia huku. So wewe mwenye uko hapo, haijalishi ni umegojea kwa muda unakaaje, just be patient, be patient and wait until God open the, you wait until God open doors for you. Usichoke na kungoja. Juu mimi nimejua kungoja kunatumanga mtu akuwe na, yani mambo huwa inabadilika. Juu kama mimi singekuwa nimengoja, hata nimeona mwaka wa kwanza, mwaka wa pili umeisha, mwaka wa tatu, mwaka wa nne, bado niko nchi hii, bado sijatoka, na bado nasikia bado nataka kukaa. Hizo miaka zote kama singegojea, kama singekuwa patient, nikuwe nimekufa, nikufe moyo haraka niseme ai, hapana, hii kazi imenichokesha, wacha nirudi kwetu. Na I think hapa penye niko sio singekuwa hapa siku ya leo. Lakini juu ya kungoja, I will give you my story. I will give you my testimony, how God has done for me. And because of waiting, kitu inaitwa kungojea, to be patient, to be patient, that is a good thing. Hebu jifunze kungoja. Wacha kuharakisha maisha, wacha kuharakisha mambo ati yafanyike haraka. Weka Mungu. Hiyo ndio kitu ya muhimu yenye nitakwambia.
Kuomba juu mimi kama hapa penye nipo, oh God, sijui hata niwaambiaje. Mimi penye niko sahi, watu wengi walikuwa wananitakia mabaya, marafiki, imagine you are very close with your friends, unasikia wakisema wacha aende, atarudi tu, atarudi tu, tutaona venye atafanya, wacha tuone. Yani wakongo wananitakia mambo mazuri. Wanaona mtu ameenda mwaka wa kwanza ameenda amerudi, mwaka wa pili ameenda amerudi, so walikuwanga wanashanga. Mungu aliwashangaza, ha? Wanishangaza, wanishangaza. Mungu wananishangaza juu ya matendo yake, juu ya vile watu walikuwanga wananifikiria ama vile watu walikuwa wananiombea. Mungu alinishangaza cause alinitendea mambo ya ajabu. Mimi pamoja na familia yetu na wazazi wangu pia, even our siblings, God has changed our life. Where I am today is not where I was before. Penye niko leo ni Mungu amenifikisha hapa. Mimi kusema ukweli, mimi nilikuwa tunakaa hivi, unasikia tumekuja tumefungiwa nyumba. Tumefungiwa nyumba, mimi na mamangu tunashindwa tutaenda wapi? Lakini Mungu ni nani? Mungu huwa alali. Saizi na sikujigamba ama kujinini ama to see that I'm perfect than others. Saizi Mungu amefungua milango. I'm here to telling you that my mother is a landlady where she is now. Amekaa maisha mazuri, and because of work of my hands and God's blessing, cause wenye walikuwa wanatuchekelea, wenye walikuwa wanatutakia mabaya, sahi wanaaibika, cause mama yangu huwa hakuji kugonga gongewa mlango alipe nyumba. Hapana. Hiyo ni namba moja yenye Mungu amenitendea. God has done it and God has blessed us. Mungu ametubariki. Mungu ametubariki. Hiyo ni namba moja. Namba 2, Mungu amenipea favor. Mungu amenipea favor kutoka nikuja kwa hii nyumba. Nimeona mkono wa Mungu hata kama mwaka wangu wa kwanza nilikuwa napitia mengi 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 mpaka nilikuwa karibu ku give up, lakini Mungu ni nani? Mungu kama hajapanga atakutoa hapo mahali penye uko, huwezi toka. Na kama Mungu amepanga hapo ndo atakubarikia, hata upitie shida zinakaaje, lazima Mungu atawacha what atawacha kama amekufungulia ama ametenda vile alikuwanga ilikuwa mapenzi yake. Cause mimi naweza sema hii ni mapenzi ya Mungu, sio kusema ati I'm that perfect. Hapana, hii ni favor ya Mungu. That's number 2, God's favor. Mungu alinipea favor kutoka nikuje kwa hii nyumba. Kitu kingine ya tatu, Mungu amenibadilishia maisha. Vile niko sio hivyo venye nilikuwanga nyuma, hapana, sio hivyo. Nimebadilika. Mimi wacha niwaambie, mimi venye mnaniona hapa, mimi si hivyo ndio nilikuwa. Mimi nilikuwanga, Mimi ungekuwa unanitukana mimi nanyamaza. Lakini nilikuja nikajuana na Mungu kabisa, alafu nikajua kungojea ni muhimu sana kuliko kuharakisha. Pole pole ndio mwendo. Usikuwe na haraka penye uko. Ati now you are about to finish your 2 years, your first contract. Na njua like unataka ku lose hope. Sina chochote. Hizi pesa za Mwarabu sijui zinaendanga wapi. Surely ujue hayo maneno ya mdomo yako, hiyo ndio inatuma ukose kukuwa successful. Cause hata mimi contract yangu ya pili sidhani hata kama kuna kitu nilikuwa nimefanya kwetu. Sidhani, maybe niseme ni furnitures nilikuwa tu nimenunua, lakini sikuwa hatukuwa tumefanya chochote. My first contract. Mimi sikuwa nimefanya chochote. So mimi naonanga tu mkono wa Bwana. Mimi naonanga tu ni Mungu, ni Mungu, sio mimi, ni Mungu, matendo yake ya ajabu. Amenibariki. Saizi hata naitwa mwimbaji. Mimi sikuwa nasema siku moja nitajipata nikiimba. I'm a gospel artist. Na talanta yangu nimeijulia huku. Mimi sikuwa najua kutu nitakuwa na talanta. Hiyo, that is another testimony. Hiyo ndio ni miujiza ya Mungu. Hiyo ni kusema ni kama miujiza, it's a testimony, it's a miracle. God has done it for me. And what I have learned is to be patient. Kitu yenye nimesoma zaidi ni kitu inaitwa kungoja. Kungoja ni kitu ya muhimu sana. Ukisema huwezi ngojea, unataka kuharakisha mambo, ati venye uliona mtu fulani amefanya, unataka kufanya kama yeye. Just be patient. Be patient. Usijali kwa muda. So hakuna mahali Mungu hawezi kukufikisha. Mungu anaweza kukufikisha anywhere.
Penye unatakanga kufika, Mungu anaweza kukufikisha, kukubariki. Mungu hata anaweza kukubariki na plot. Mimi sikuwa nadhani ya siku moja nitajipata tu tunakaa nyumba yetu. Hata sikuwa naota, hata nikikuja huku sikuwa nafikiria kutu nitakuja tupate tuko na plot ama tumejenga. No, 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 I didn't. Sikuwa nafikiria hayo, lakini yoyote ilikuwa mipango ya Mungu. Mungu alikuwa ameipanga, lakini mimi mipango yenye nilikuwa nayo haikufika. Yani what I expected, it didn't happen. Mungu alikuwanga na mipango yake, na ndio sasa hivi niko hapa kuambia, just wait. God's time is always the best. Ngojea wakati wa Mungu tu ndio unafaa. Ijalishi umegojea kwa for how long, just wait, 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 wait until God open doors. Cause Mungu hakuna mahali hawezi kukubarikia, bora tu ni kumgojea bila kusitasita. Omba, itisha Mungu hicho chenye unachotaka, itisha Mungu, mwambie akupatie and he will give you. Usichoke na kuomba, usichoke na kungojea. Umemaliza miaka 2, akili zako zinakwambia you want to extend another year. Extend. Maybe your time is not yet. Maybe siku yako bado haijafika. Kama unataka kuongezea, ongezea. Hujui penye Mungu amepangia kukubarikia. Juu kama mimi kusema kweli sikuwa nadhani ati hiyo miaka yote ningekuwa bado niko hii nchi. Nilikuwa najiambia nikimaliza tu miaka 2 nirudi Kenya, nitaweka kazi, niweke business, a very big business, sijui nini. Lakini hiyo haikuwa mipango ya Mungu, haikuwa mipango ya Mungu. Mipango ya Mungu ndio sasa. Till God opens doors for you. And usikuwe ati mtu wa kukufa roho haraka, just wait. So that's what I have for today. I just wanted to share that with you and to encourage you and to tell you, don't lose hope. Usi lose hope, just wait. God's time is always the best. Because mi kusema ukweli, I always say that goodness of God. Penye niko tu ni Mungu. Miaka 9, miaka 9 sio mchezo. Miaka 9 is not that easy. Mi nasemanga tu ni mkono wa Mungu, ni mkono tu wa Mungu, sio ati ni kujitoa kufanya kazi zaidi ya kuliko wale wengine, ni favor tu ya Mungu. And I hope God, niko na amani, Mungu bado ako na mipango ingine nzuri juu yangu na mbele yangu pia. Juu hapa najua sio mwisho, najua hapa sio mwisho wangu, najua Mungu bado ako na mipango mizuri mbele yangu. Na najua si ati nitakuwa nafanya kazi ya nyumba forever. I know God, He has plans for me. Even me, I have plans for my life and for my future. So najua before the end of this year, God will show me the way, and I know everything gonna just be right. Me, I always put everything to God. Naambia Mungu, tenda kupenda kwa mapenzi yako, vile unaona ni vizuri, just to do it for me. I just let it God to provide and to control me. Mungu tu ndio natakanga ananiongoza, ananionyesha, natakanga kupelekana na yeye, kupelekana na yeye step by step, namfuata nyuma. So me, I'm waiting for God. I'm waiting. Then next step. Muda gani umekuwa ukingoja? We eka everything, put God first. Eka Mungu mbele na Mungu atakubadilishia maisha yako. Mimi penye niko, kusema kweli, I always like to be humbled before God. Because penye amenitoa ni mbali na penye nimefika juu. Kama ni binadamu alikuanga ameambiwa, ama kama ni binadamu alikuwa anafaa anibadilishie maisha yangu, kusema kweli hapa penye nipo angekuwa ameniharibia maisha, angekuwa yani anataka mimi ni yani my life to be miserable kama ni mwanadamu. Lakini Mungu sio kama binadamu, anaweza kukubariki, haijalishi kama umesoma ama hujasoma. Mungu akisema amesema. So mimi nimeona mkono wa Mungu, and where I am today is by God's grace, and I really thank God. Penye niko saizi na nataka tu nikimtumaini Mungu na kumgojea and to love him. Just to love God always, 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 to love him, because he has changed my life. Ni Mungu, ni Mungu amebadilisha, sio Mwarabu, Sio pesa za Mwarabu, ni Mungu amebadilisha maisha yangu. So what I want to tell you guys, wherever you are, be patient. Jaribu kuvumilia yale unapitia. Mimi naambia, I will give you my testimony, my first year, mambo yenye nilikuwa napitia kwa hii nyumba, lakini Mungu juu alikuwa amepanga, ilikuwa tu mipango ya Mungu. Now I will just make it as a testimony to say what you are going through today, tomorrow will be a testimony. Tomorrow you'll be encouraging someone for what you have been going through, because God is going to open doors for you and to make breakthrough in your life. Unapanganga kufika, Mungu atakufikisha. So usiharakishane na maisha hata kidogo, usiharakishane. God's time is always the best. Kuna wimbo ingine hapo wenye nifurahishanga inaimbango, mipango ya Mungu ni ya ajabu, mipango ya Mungu aipangayo, hakuna mwanadamu yoyote atakaye kuipangua mipango ya Mungu. Mipango ya Mungu ni ya ajabu, mipango ya Mungu aipangayo, hakuna mwanadamu yoyote atakaye kuipangua mipango ya Mungu. Hakuna mwanadamu anaweza pangua mipango ya Mungu. Mungu chenye amepanga kukupangia, hakuna mwanadamu, hata adui zako, hata marafiki zako wenye wanakuambianga vibaya, hawawezi pangua vile Mungu amepanga kukubariki. Hakuna. So thank you so much guys for watching this video. I hope I have encouraged someone. I hope nimesaidia tu mtu, hata kama sio nyinyi wote. Kwa hizi kosa mtu mmoja ama watu wawili, nimewa encourage, nimewapea nguvu kupitia that video. And please, if you have any question, please comment down below and I will answer. Thank you so much for watching this video, and please support me by subscribing if you want to hear more about my testimony, how God has done for me since I came here to this country. Keep subscribing because I'm going to share all my testimony through this platform, and I know God will make a way. Where there is a no way, it's not just a way, He will make higher and higher way for us. So thank you so much. May God bless you. And please, even if you can be able to share this video. I will appreciate.